Babe, by the ile punda yangu inakaa punda ni gani? Punda
Punda ni msee wa job ni nini?
ona ati babe, by the ile punda yangu inakaa.
Ni msee wa job ni nini?
Huyo mpo wako akasema what? Naona na emoji.
So meaning punda ni huyo ama
You can see. Sijui kama itaonekana. Hii ni dead. Punda ni mtu ama ni jina ya mtu? Punda. Akasema what? Na emoji zimenini.
Ati babe don't panic. Babe aidha niko na mimba yako.
So uko na mimba.
Mi sina ball.
Bro, kuna mtu ako na mimba yako huku nje isipokuwa. Kumaanisha uko na bibi mwingine ama?
Hakuna dem niko nayo.
Huh?
ama
Hello guys, it's Oman Dangulo Official na tuko hapa na Hawa. Guys manze, tunashukuru tu sana last time niliwa show, tunashukuru tu sana manze kwa maombi yenu. Tuliweza kupata baba yangu, nikaweza kupata mama yangu, but sasa unajua mambo mengine sasa imebidi tu niweke babangu na mama yangu kando kiasi, then tuone baadaye, tuone tutafanya aje ili turudi kwa mambo ya hiyo shamba, tuone kama tutaweza kuwin mambo na hiyo shamba juu mambo vita imekuwa vita zimekuwa mingi sana, but we hope one day one time hizi vita zitaisha. So guys, as you know, Hawa, hebu salimia watu. Unajua watu wamekumiss manze, tangu tutoke humu hujawasalimia.
Hello guys, welcome to my YouTube channel again. Naitwa Hawa, Hawa Show. So guys, ni siku mingi.
Yaani masiku bana, siku kama siku 4 ama 3.
Ni masiku, tumewamiss sana.
Tatu.
Yeah.
Sasa tatu ni siku mingi.
So guys, tumewamiss sana. You know we are family. Na ndo tumezoeana ku nini kila time, kuongea kila time, tunaonana hata kama tuonani face to face, si ndio? Yeah. So guys, tuko hapa na tunaendelea poa. Baba Dangulo na mama yake wako safe, very very safe, si ndio? Wako safe and sound.
Kuweka kwa kamera ni Z.
Hatuwezi waweka kwa kamera. So tukasema wacha tu stop kidogo hii mambo ya nini juu imetuchanganya kabisa na hatutaki hiyo venye watu wanasema ati spirit of confusion. Hatutaki, tunataka tutulize akili kwanza juu as long as tumepata mama na baba, tunataka tupumzike, tupumzishe akili, we focus, then ndio sasa tutafanya nini? Tutashughulikia hiyo story ya shamba ama ni aje?
Yeah.
Ya saa hizo akili yetu ikifikiria vizuri, tunapambana na wao vilivyo. Yeah.
So guys, I hope mmesikia Hawa. Alafu tuko na mgeni bado, tuko na mgeni na mandhari tuliona, unajua kuna kitu kingine tumeanza na inahitaji, unajua sometimes kunaweza kuwa na furugushani, vita vita, unajua tumezoea kudeal na vitu zinapia, unazikemea, zinapia. Lakini sasa saa hizi guys, kuna story, kuna hii mambo yenye tunasaidiana hapa. Unajua wanasema ukiona mwenzako ako na shida msaidie kiasi. So tumeamua kutafuta our security guard, ni brother yake cameraman. Cameraman ameamua kuletea brother yake akuwe security guard wetu. So itabidi tu cameraman utaambia brother yako tu akuje kidogo ajiintroduce na awache kukaa off camera sana. Behind the camera. So guys, this is our security guard na ni brother yake mdogo cameraman. So atawaambia tu jina yake. Yeah, atawaambia tu jina yake then to continue na kitu kimetuleta hapa.
Okay, mi naitwa J Square. Mi ndio security hapa. Kama venye mmesikia brother yake cameraman mdogo. Yeah.
So guys, kama wewe ni Mkisii hapo jua kuna Mkisii mwingine ameongezeka kwa nyumba yetu kutoka Keroka.
Yes. Na
Keroka alisema Keroka na wapi cameraman?
Wataambia si.
yeah.
Okay, na hapa kuna baridi, sijui kama vuvu inafanyika kwa nini. So guys, manze tumekuja hapa hivi. I hope kuna hiyo last episode yenye guys, I hope kuna ile episode mliona ya ule demu kutoka Dubai. Alikuja manze, tuliwakuta tu off guard kwa barabara na tukawafanyia ile kitu, ikawapatikana chali yake anamcheat na mwenye anamcheat na chali yake anamcheat na bado mpaka in extent anamuita punda kwa text. So ni kama punda yake ilikuwa imeenda kumfanyia kazi huko hivyo Dubai. So punda yake iliporudi as vile wanaitana, punda yake iliporudi punda yake ilikuwa inajua huyu jamaa anamcheat na anakula pesa yake. So ikabidi Ikabidi si tumefanya ile kitu, unaona, tulifanya ile kitu tukajua huyu bwana yake, huyu chali yake anakula pesa ya huyu dem kutoka Dubai. So that's why tuko hapa hivi, ametuambia tukuje hapa.
So anakula pesa na demu mwingine. Na mwenye anafanyia kazi azina anachokea.
Anachokea, imagine kuchokea. Yani for example uko hapo hivyo, maybe uko hapo Saudi, yeah.
Analisha ng'ombe na kuna mtu anaikamua.
Imagine maybe uko hapo Saudi Arabia unatuma pesa home. Then vile unatuma home unadhani huyo mtu umemtumia home anakuwekea pesa, kumbe kazi yake ni kukula pesa yako. So huyo dem ametuambia tukuje hapa hivi tumkute hapa, but tumekuja mbele yake, ni kama tumekuja mbele yake ama tumekuja kama tumelate. Ni kama tumekuja
Ndio mbele yake.
Okay, maybe tumekuja mbele yake.
mbele yake, but wacha tamuongoja tu, tutamuongoja juu naona time bado. Masaa imeenda.
Ujaribu kumpigia uone kama
Hawa, hebu jaribu kumpigia juu naona time bado ama time imeenda, kitu kama hiyo, but I hope ako njiani. So guys manze, tuko hapa kusaidia. Tuko hapa kusaidia huyu mwanadada, ametuambia tukuje tumsaidie. Amejaribu kuongea na huyo chali yake, huyo chali yake anikana mlenga, anampigia, anasema ameniambia anampigia simu ashiki. So tuko hapa hivi tuweze kumsaidia. Na pia weka uko hapo hivyo, mnaweza tusaidia na maoni, tumsaidie, tunaweza fanya aje. Na pia weka uko hapo majunu unatuma pesa yako home, jaribu kuchunguza, jaribu kuangalia line zake uone kunaenda aje. Yeah. We.
nataka kuimba.
So guys, wacha tumuongoje, wacha tumuongoje, wacha tumuongoje tuone kama anakuja. Wacha tumuongoje tuone kama anakuja.
Hata ashiki. Acha nimjaribu ya mwisho. Ama nakupigia pale. Hebu shika ongea.
Hello.
So guys, as we are waiting, mimi sasa mimi nakwambia. Ati kulikuwa aje?
Ati imetokea?
Unajua, okay, sisi tulikuwa vile sisi tunapenda kusurura tu. Then tukatafuta.
Sasa nyinyi wanaume mnakuanga aje shwali? Ama mtasema nimeanza kuwaingililia?
Ah, umetuingilia. Juu okay, sisi
Azi. How come demu yako ako nini huko ameenda kutafuta pesa? Wewe umekaa tu hapo starehe, anakulipia rent, anatuma pesa.
ni wao.
Then wewe unaamua tu kujienjoy na kimaskini kingine hapo hata hujui umemwokota na huko, alafu unaanza kuenjoy ile pesa yenye mtu anafanyia hard working.
Unajua ni wao, si cameraman. So unaona.
Okay, hope wewe yuko hivyo, si ndio?
Cameraman anajikamua. Mimi si yuko hivyo.
So guys, venye mmesikia, huyu dem ni mtu mwenye amejituma. Unajua ikifika mahali unapata dem ameenda Qatar ama Dubai. Huyo amejituma, ukweli ama uongo? Na as you can see, hii Kenya yetu hakuna kazi. Utatafuta kazi utakosa. So unapata mtu amejituma and then ameenda hivyo. So kuna baridi hapa, kuna upepo, ka upepo fulani.
Sijui tukuje kwa hii kona.
Yeah, ndio huyo.
Ni huyu?
Ah, ni yeye.
We?
Na mbona anakulewa?
Sasa
Poa poa.
Poa sana.
pole nimewaeka.
Umebadilika. Unajua ile last time hukuwa hivi.
Amekuwa
Shida ni gani?
Yeah. So kupunguza stress.
Ni kupunguza tu stress.
So unaweza tuambia tunafanya aje sasa?
Lakini niliwa call ndo at least mniwezeshe kupata do yangu back na vitu zangu.
Oh, kuhusu mambo na ule chali yako.
Cause nimejaribu kumcall ni kama pia ameni block. Ndo nilikuwa nataka.
So anaishi wapi? Juu huku mahali umetuambia tukuje na tena unakuja kama umeangalia huko.
Naishi huku tu.
Unaishi tu huko.
si mbali.
Si mbali, ni hapa tu.
So cameraman, utacut twende kwa ule kijana yake, ndio huyu amefika hapa. Guys, huyu ndio ule msichana wa Dubai. Anasema tumsaidie kurudisha mali yake, pesa yake. Amekuwa akitumia chali yake pesa yake for 2 years. So inabidi twende huko kwa nyumba yake ili tuweze kumshughulikia. So cameraman, cut, twende hadi huko.
Na hujamjulisha nani?
Eh?
Tunaweza enda na wao.
Tunaweza?
Na hawajui hao. Sisi tu ndio najua.
Oh, by the hakuona. Okay, huyu ni partner wangu anaitwa Hawa. Hawa, hebu mwambie.
Yeah, mi naitwa Hawa na tuna work na Dangulo. Na alikuwa amenielezea hiyo story yako. Hata mi kidogo iliniuma. Unaona?
So mi na imagine venye umetoka huko, alafu umekuja hapa umeweka all savings kwa mtu. Sasa umekuja huku empty handed and then unapata mtu hata pesa yako ndio alikuwa anajibamba na mtu mwingine. It's so painful. So nikasema acha hata mimi nikuje nifanye nini? Nijionee hii mambo venye inaenda so that we can help. Unaona? Yeah.
Okay, so na huyu naye ni security guard. Yeah, security guard brother yake cameraman. Hivyo cameraman. We, na kuna mtu kweli? Ni hapo. Si tuko hapa kusaidia, tuko karibu. Si ndio hawa?
Jemima. Poa sana, uko aje?
Najua.
Poa.
Eh, huyu ni beshte yangu.
Ah, best yako.
Eh.
Kwani yeye ndo anakungojea nyumba siku hizi?
Unafanya nini hapa?
Si niliambiwa unarudi, sasa nilikuwa nimekuja kuona.
Na uko na ball?
Hey.
Babe, kwani hao kina nani?
Babe tena.
Babe, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Babe tena.
Ah, boy boy.
Niaje?
Eh,
Babe tena.
hebu brother, cameraman.
Kumbe ilikuwa beshte yangu.
Best yako mgani?
Hebu ngoja, wezi hatujui kama ni yeye. Ona msichana, mambo unaitwa nani?
Naitwa Jemima.
Oh, Jemima, kuja tu tuongee. Kuja tu tuongee tu kidogo. Bro, tulia usiepe bro. Usiepe. Cameraman, light iko sawa?
Eh.
Eh?
Eh.
Okay, kaa tu chini, kaa chini. Kaa chini. Bro, kaa chini. Sasa ona. This is your friend.
Huyu ni beshte yangu. Nimemchukua kama dadangu, tumelelewa naye pamoja.
Okay. Sasa tujui ni kwa nini anafanya hapa na wamemuita babe. Bro, mambo.
Na si wait,
Poa sana.
Ni sisi tena.
si udem alikuwa anasema ati amesikia huyu anakuja ndo amekuja.
Eh, amekuja, amesikia huyu amekuja.
And then huyo unaye nasikia akimuita babe.
So ama umeita ube, hatujui ameita nani.
So ulikuwa unaita nani babe bro?
Nani ndio babe?
Si ni wewe?
Na huyu dem anafanya nini hapa?
Aje.
Si alikuwa amekuja kunitembelea?
Ako na ball na dem mwenye mlikuwa mmetext wa mwisho na yeye alikuwa na ball.
Ona Jemima.
Si yeye ama
Jemima, umekuja kutafuta nini hapa?
Aliniambia unakaa, so nikakuja kukuona.
Na ball ni ya nani? Tena umenyamaza, ball ni ya nani?
si ni best yako? Kwani best yako hawezi kuja kuona?
We nyamaza, ball ni ya nani? Jemima, ball ni ya nani?
Si uongee.
Eh, ati aongee.
Mimi kitu moja, one thing, how come ni beshte yako na kwa nyumba yako and then wanafunga hadi mlango?
Mimi hata ku make the matters worse na mcall babe, huyo ni nani?
Hadi ndo nimefika tu hapa saa hii.
Na mbona nakuuliza huyo ni nani kwa mlango?
Si nilikuwa nakuita wewe babe?
Umesema babe, ulikuwa unajua huyu anakuja?
Yeah.
Nimekuwa nikimcall ameniblock.
We.
Dangulo.
So bro, si tuko hapa hivi, unajua last time tulikuwa na wewe, si ndio? Tulikutana na wewe, tukaongea na wewe, tukafanya ile kitu, ukapatikana una cheat mtu wako, si ndio? So tuko hapa hivi ku Jemima ni huyo anaitwa ama ni nani? Kuna Jemima mwingine nje?
Eh, eh.
So tuko hapa hivi kujaribu kusolve ile mambo tuliachia kwa barabara, unacheki? Tuko hapa hivi kusolve ile mambo tuliachia kwa barabara. So ni mami, hebu tuambie ni nini imekuleta hapa? Hebu mwambie tu mwenye nini imekuleta hapa. Umesema hii nyumba wewe ndio umebuy kila kitu kwa hii nyumba.
Hii nyumba ni mimi nimenunua everything. Na kuna venye huyu boy hata ni disrespect adoz na beshte yangu mpaka mpatie energy ya kumpatia mimba.
Na hatujajua kama amelala na beshte yako.
Wewe unafikiria hiyo mpaka ni yangu.
Hatujajua kama bado amelala na beshte yako, but tuko hapa hivi. Tuko hapa hivi kusolve, tuone ni nani mwenye ana bro.
Alikwambia ni mimi?
Sasa tuko hapa hivi.
Si umemwita babe?
Ule mpoa wako ako wapi? Tumekuja kujaribu kusolve hii mambo. Ule mpoa wako ako wapi?
In fact tuliachana.
We bro, mliachana na nani?
Mimi si ule mi hakuna mtu. Kwanza mlikuwa mnasema mi sikuwa najua hiyo story.
Story gani?
Ule dem mlikuwa mnasema.
Si ametoka hapa saizi kutuambia aliachana na yeye, kwani shida ni gani?
Okay, Jemima, unafanya nini hapa?
Okay, to cut the story short, ball ni yake.
Hey.
Eh, ya nani?
Tumedate for 2 years since uende.
Mmedate for 2 years. Hey, sasa kumaanisha hey, bro, fanya utawala.
Paka akiondoka.
So hapa hivi kumechamka. Ndio hiyo mambo.
Sasa
Melo for real.
Nini?
huyu ni bestie.
The best you trust.
Melo, yani unaweza nicheza mimi?
Hapana, mimi sitakucheza.
After everything nimekufanyia for real. Unacheka na nani Melo? Unacheka na nani?
Babe, si aenda wapi?
We toka nje.
Ngoja.
Anatoka nje, nyumba yangu akai.
No. Tutulie basi.
Mbona niende na niko na boli yake?
Hiyo ni shughuli yako, atakupatia.
Ah, tulia, tulia, tulia.
Usinishike, usinishike, usinishike.
Si mimi nilikuwa najua hii nyumba ni yake.
Toka nje nani? Toka nje. Hii nyumba ni mimi ndo nimekuwa nikilipa kila kitu.
Kila kitu iko kwa hii nyumba ni huyu dem.
Toka nje.
Hebu ngoja.
Mi sikuwa najua.
Si tunaweza ongea.
Niache. Tunaongea nini? Tunaambiana nini?
Ni nini?
Umeniblock WhatsApp, umeniblock kila mahali.
Si tunaongea hapa saa hii.
Niache. Ah ah, niache.
Tunaongea saa hii.
Hakuna kitu yenye tunaambiana. We msichana toka nje.
Hapana, anatoka enda wapi? Hebu tulia.
Toka nje nani? Toka!
Hakuna mali mi naenda.
Hebu tulia.
Niache Melo.
Sasa bro, wewe umepatia na mabeshte, huyu ni beshte yake na umempatia
Tulia. Ngoja, ngoja. Ngoja.
Huyu ni beshte yangu, hadi Melo anamjua, si ati
hadi mimba.
Sawa, so cool down basi.
amjui. Niache, toka nje nani?
Hebu cool down.
Hakuna mali mi naenda.
Toka nje Melo, niache.
We?
Hebu cool
Aki.
Melo, huyu msichana anatoka kwangu.
down. Haya, kaa basi, kaa basi.
Hakuna kenye nakaa.
Kaa. Kaa basi tuongee basi.
Wewe msichana, hebu kuja hapa, kuja kuja.
Ah ah.
Unajua mimi najaribu kumprotect.
Tunajaribu kuona
Kwa hiyo ako na ball.
Mi sijali, sijali, toka nje.
usimpige juu ako na mimba. Unaona?
Ah ah, tulia.
Ngoja, aki, ngoja tulieni tu, tulieni.
Tulia.
Hakuna venye, alafu to make the matters worse, huyu bwana ananiita punda ambapo nimekuwa nikifanya kazi juu yake.
Si tunaweza ongea. Ah ah.
Melo niache, Melo.
Babe, babe, tutulie.
Melo.
Babe ni nani?
Angalia, tulieni.
Na ni nini? Tulia basi.
Okay, achana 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 tunao wang'ang'ane.
Huyu msichana atoke nje.
Ona.
Da.
Is either atoke ama nitoke, na
Lakini huyo
Ah,
unaniache pesa zangu
wasiguze mamimba, mamimba
tunaongea,
Yeye ndiye
kwanza ziko wapi?
si tumekuja tuongee basi.
atoke. Yeye ndiye atoke.
Atisikie mpaka kuna nguvu ya kuniambia nitoke for real.
Eh, ah, tulia basi.
Ni nani? Umwambie ni nani kati ya mimi na yeye?
Ah, si ndio tumekuja tuongee basi. Ni nini?
Si ukae chini basi.
Sasa kama mtakurukaruka.
Huyu msichana atoke kwangu.
Eh, ah,
Wewe.
Kwanza namzalia kijana.
Sasa
Kijana na Kai!
ah, hebu tulia.
Unsikie venye huyu msichana ako na kiburi. Yaani Jemima, after kila kitu nimekufanyia.
Nyamaza. Si unyamaze pia wewe.
Jemima unasema unataka kumzalia kijana?
Si ndio namzalia boy.
Kai.
Si ulishindwa kumzalia?
Jemima,
Nilikuwa nimeenda, yaani Jemima, ni ido yenye tulikuwa tumetafuta, huyu dem ameteseka kwake.
Hebu tulia na wewe. Tulia.
Ameteseka kwao. Mimi hata ndo nilikuwa nimeenda majuu nimsaidie, ni kama sister yangu.
Ah, ah, si tumekuja kuongea.
Tunaongea nini? Sikia mpaka kona kiburi ya kusema na kuzalia mtoto kijana.
Haya, basi tuongee, tuongee basi. Haya, nyamaza basi.
sasa amekubetray
Wewe Jemima aki.
Wewe watoto endeni mcheze huko nje.
After all tumeenda.
Wewe.
Ah, ah, babe, tulie.
We niache. Niache. Babe ni nani? Si ndio msichana amejisifu venye atakuzalia mtoto kijana. Mtoke kwangu. Mtoke kwangu.
Wewe angalia. Unajua tumekuja hapa, Jemima ametuambia ni umesema unaitwa nani?
Naitwa Stella.
Stella amekuja kutuambia anataka kuja hapa achukue mali yake, pesa yake umekuwa ukimwekea na vitu zake zote za kumaanisha hizi vitu ziko kwa nyumba zote ndio umebuy.
na pesa yake.
Ni zangu.
Bro, hakuna kitu yako hapa kwa nyumba.
Wewe yeye anasema ni zako ulinunua wapi?
Guy, nimekuwa nikitumia huyu boy do zote. Karibu 2.3 million.
Si nilikwambia pesa yako iko.
Huyu boy ameshinda kiniambia anaeka do zetu kwa account.
Million.
Pesa ya 2 years.
Anataka
2 years.
Na ni Dubai bro, hiyo ni pesa mingi.
huyu msichana kwanza atoke kwangu, hata sitaki kumuona.
Jemima,
Sasa atoke aende wapi?
Niende where?
Ngoja Jemima, huyu dem anasema ameweza kwenda huko nini akiwa Dubai, alikuwa anakusaidia, ulikuwa unateseka huko kwenyu, ulikuwa na shida. Na anasema alikuwa anakuchukua kama sis.
Sijakataa.
How come unambetray?
Sijakataa, but sasa kama niko na ball nitaenda.
Na si kumaanisha ulikuwa unambetray before upate ball. Si ulianza kudate na huyu mjamaa ndio ukapata ball.
Si mambo na kumbetray.
Huyu msichana hata hufai kumsikia, unamsikia nini?
Pia we
Huyu dem tumekuwa naye through hardship. Tumekuwa naye through hardship. Alikuwa amekataliwa kwao, nikamweka kwangu. Mpaka yote yenye nilienda.
Au ulimhost huko kwako?
cameraman, hebu toa watoto hapo.
Si hapa, kuna kijadi nilimwachia yangu yenye nilikuwa naishi. Huyu msichana hapana.
We, cheki bro, sasa tuko hapa. Je, nani? Ni?
Stella.
Stella. Please.
Is either watoke, mimi sitaki kujali hata mimba yake.
Tuko okay, tuko hapa hivi kusaidia, unaona? Hatuko hapa vita, tuko hapa hivi kusaidia. Although walikukosea, alafu kitu mbaya sana wamekosa, anatembea hadi na beshte yako na hadi amempatia mimba. So wewe unaamua aje? Juu hii nyumba umesema kila kitu yenye iko kwa hii nyumba ni yako.
Wewe unasema kitu ni yake, umeona kitu yake hapa?
Hakuna kitu yake hapa.
Alafu kuna evidence that
Hakuna kitu yake hapa.
Niko na risiti za kila kitu. Pesa yote yenye nilikuwa namtumia na hao watoto wa viti wenye nilikuwa naongea nao walete viti kwa hii nyumba.
Hiyo ni uongo.
so walikuwa na kuandikia pia receipt.
Walikuwa nania guy. Melo usiongee.
Bro, unataka useme? Bro, hebu tusikize bro. Bro, hizi tuseme vile anasema. Hebu nichukue. Bro, tuseme vile yeye anasema eti kila kitu yenye iko kwa hii nyumba ni si yako na ni yake, ni ukweli?
Hebu kwanza toka kwa hiyo meza.
No problem bro.
Huyu kijana kuna kiburi.
Okay, nijibu swali. Amesema kila kitu ni kwa nyumba ni yako, ni yake.
Hakuna kitu yake hapa.
Amesema alikuwa anakutumia pesa kutoka majuu, ni ukweli?
Sasa akituma pesa kitu yake kwa hii nyumba.
Okay, uko na pesa zake?
Melo.
Pesa zake nilimwambia ziko, nitampatia.
Ukampatia?
Nitampatia.
Ndio zenye amekujia.
Utampea lini?
Anasema amekuwa akikutext, unamgreti, unamgreti kama ama unambluetick na
Unamblue tick.
Ameniblock.
bado unamblock. Ni kweli?
Mimi nimekublock.
Anasema umemblock bro. Hata tumejaribu kupigia na huko.
Singekuwa nimekublock, ungekuwa unajua nimefika hapa.
Yeah.
Singekuwa nimekublock. Melo na huyu msichana mnatoka kwangu. Sitaki kujua kwenye mtaishi. It's like nimekuwa patient na nyinyi for long.
Wow.
Sisi yeye ndo anatoka ama ndo anatoka?
Hebu muulize.
Mpaka uko na energy ya kuniuliza hivyo Melo.
Eh.
Juu ya huyu msichana.
Si msichana.
Ona, ona, please, please. Wacha vita.
We toka!
Ah, we, hebu tulia.
Tulia, angalia
Niache.
Cheki.
Tebu niache Melo.
Hebu.
Melo niache.
Eh.
Melo, kumbuka huu ndo dem amekuwa akikulisha, unaona?
Ah.
Na alikuwa
Sasa
Kulingana na vile mambo iko.
anakusaidia.
Na huu ndo amekuwa akikusaidia.
Amemlisha lakini mimi niko na boli yake.
Unaona? Ha?
Sikia venye huyu msichana anaongea bado.
tutulie wewe.
Mpaka saizi mimi ni wewe.
Ona.
Eh, kwani sasa nitakufanya?
Hebu tusikize part of.
Hebu
Hapa ni kwangu.
Hebu tusikize part ya udem, unaona?
Sawa.
tulia, tulieni basi.
Ona mambo.
Poa sana.
Hebu tuambie kuliendaje hadi ukaanza kudate na Melo?
Tulieni.
Okay, Melo aliniambia waliachana before aende Dubai. So si mi like okay, nilikuwaga nimemcrushia before na best yangu hakuwa anamtreat poa, unaona?
Okay.
So mimi si tuka move on hizo 2 years. Hizo so mimi nilikuwa hata mi stories za kutumiwa do mi sikuwa najua.
Okay.
Eh, sijaijua kama alikuwa anatumiwa do.
Na si kuna, unajua kuna text kabla ndo tugundue Melo ana cheat na wewe. Kuna text tulisoma kwa simu yake. Hii story yote ya vile anatumiwa do na nini, hiyo story yote evidence tuko nayo kwa simu ya, tuliona kwa simu ya Melo.
Okay, hiyo ni kulingana na yeye but mi hiyo sikuwa najua.
Huku unajua jana mlikuwa mna text yana hadi mkisema ukamwambia akumbuke uko na mimba, unaona? Na akakwambia mambo manze mambo, ukamwambia manze na ujue mambo na mimba inataka gharama, akakwambia usijali, ile punda yetu natumianga pesa iko. Kumaanisha wewe unajua mambo na punda yake, na alikuwa anaita punda, punda ilikuwa huyu mwenye alikuwa anaita punda. Punda ilikuwa huyu bibi yake. Na hii ni story wewe unajua. Si ndio?
Mi sikuwa najua.
Na si mlikuwa mna text.
Lakini wewe ndio uliandika punda.
Mlikuwa mna chat na unasema ile punda, si ndio? Itatutumia pesa.
Na punda ni best yako. Mbona ufanye hivyo basi?
Si walikuwa wameachana, si walikuwa wameachana before.
Ama unataka kusema huku kuwa najua.
Na si walikuwa wameachana.
Sasa nani alikuwa anatuma pesa?
So mliachana.
Eh?
Nani alikuwa anatuma pesa? Wewe ulikuwa unajua nani anatuma pesa?
Okay, hata kani alikuwa anatuma do, si walikuwa wameachana.
So ulikuwa unajua wameachana lakini anatuma pesa.
Eh.
How? Watu wakiachana angekuwa anatuma pesa kama wameachana? That means bado walikuwa wanaendelea, walikuwa na date, of which wao uliingilia kati yao na dem hakuwa anajua juu alikuwa far.
Mi sikuingilia kati, walikuwa wameachana.
Unasikia vile anaeleza, huyu dem ameenda Dubai for 2 years. So bila alienda Dubai for 2 years, ni maybe huyu chali yake, huyu chali, huyu boy sasa akakuja akamwambia, wameachana.
Wameachana.
Sasa wa catch up ye na yeye wasongeshe life na yeye. So hapo ndo maybe kuna shida. So na wewe na ukakubali tu. So ungempigia simu hata ama ungemwhatsapp basi hata kama alikuwa majuu.
Saka yeye alienda akanyamaza akashika do.
Ati alienda kanyamaza. Dem alinyamaza.
Eh.
Na si alikuwa anatumanga pesa.
Mi aje nitumia do.
Okay, but kwa chat, hebu Dangulo rudia hapo kwa chat. Alikuwa anasema huyo dem alireply akasema aje?
Kwa chat, boy, cheki ama nini? Bro, silikupata vizuri kita huyu bibi yako punda wewe na huyu msichana.
Mimi niko na bibi mmoja.
Bibi yako mgani?
Yule.
Tena. Bro. Ah, Sasa wewe fanya hivi.
Uko na bibi moja unataka kusema si bibi yako.
Stella, Stella, you do this, eh? Chukua kila kitu yenye unajua ni yako kwa hii nyumba, ama hii nyumba ni yako.
Ama
Hii nyumba ni yangu.
Watoke.
Dangulo, wacha tu hawa watu
Basi watoke tu.
Hadi ukiuliza
wenyewe waamue, wasiseme si ndio tumevunja familia.
hapana, hadi ukiuliza landlord, mimi ndo nilikuwa natumanga do.
Shida ni
Kwa hivyo ulikuwa unatuma
Aona na
Ni mimi ndio nilikuwa natuma direct.
direct.
Hawa watu wamekuwa wakikula pesa yangu all along.
we.
Nimefungulia hadi huyu boy biz. Ni ukweli ama ni uongo?
Hiyo ni uongo.
Na aka kabibi kadogo kako na aka Dangulo, aka kabibi kadogo kako na maringo.
Si ilikuwa nisema
Unaona venye ana nini? Ana msize.
Si anasema ako na mimba ndio maana ako na maringo hivi. Anataka kumzalia kijana.
Hey.
Melo alikuwa ameniambia.